Wizara ya Afya. Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa hii nafasi. Naomba sasa swali langu namba 69 lipate majibu ya serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Afya imeshaunda programu maalum ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza ndani ya idara ya tiba ambayo ina jukumu la kuandaa miongozo na mikakati ya kisekta kwenye mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu imekwisha tekeleza jukumu hili kwa kuiongezea jukumu kitengo cha afya moja, yaani One Health, kusimamia magonjwa yasiyoambukiza chini ya kurugenzi ya management ya maafa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Dr. Pius Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali ninayo maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tafiti zinaonyesha magonjwa yasiyoambukizwa yanakuwa kila siku, je, serikali haioni haja sasa ya kuanzisha mchakato wa kuanzisha mamlaka ya kusimamia magonjwa yasiyoambukiza? La pili, Mheshimiwa Spika, katika halmashauri ya Manyoni tuna hospitali ya Kilimatinde inayoendeshwa kwa ubia kati ya serikali na kanisa la Anglikana, lakini hospitali hii haifanyi vizuri. Nini mkakati wa serikali wa kuiboresha hospitali hii ili iweze kusaidia katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Yes. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, swali lake la kwamba magonjwa haya ya kuambukiza yanaongezeka, ni kweli yanaongezeka, na hasa kusini mwa Afrika yanaongezeka sana. Sasa swala hata ukiangalia leo kwenye ukimwi, Mheshimiwa wewe ni shahidi, tunatoka kwenye swala la kuiangalia ukimwi peke yake kama ukimwi, lakini tunaangalia magonjwa kwa ujumla, na imeonyesha, data zinaonyesha kwamba unapomchukua mgonjwa wa matatizo ya ukimwi ukaangalia swala la presha, wakati huo huo sukari, ukatibu yote kwa pamoja, matokeo yanakuwa mazuri kuliko unapotibu ugonjwa mmoja na kumwangalia kama ugonjwa mmoja. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa mbunge, pamoja pia na kuanzisha taasisi, ukisema unaanzisha taasisi nyingine kama ambayo ni moja inashughulikia, tunaweza tukatumia fedha nyingi ambazo bora hizo fedha tungepeleka kujenga vituo vya afya kule kwenye jimbo lako. Kwa hiyo nafikiri uendelee kukubaliana na serikali kwa namna hii ambayo itatumia rasilimali vizuri, lakini wakati huo huo mgonjwa huo ataangaliwa kwa ujumla wake, kwa sababu mgonjwa anapokuja huwezi tu kusema ni mgonjwa wa presha au mgonjwa wa sukari, unamwangalia kwa ujumla wake kuanzia saikolojia na mambo mengine ambayo yanafuatana na hiyo. Kwa tukiangalia kwa pamoja namna hiyo tutapata matokeo mazuri zaidi. Swali lako la pili la hospitali yako hiyo ambayo serikali iko pamoja na kanisa, wewe mwenyewe ni shahidi kwenye hiyo hospitali kwamba serikali imepeleka watumishi, lakini vile vile serikali inatoa madawa, lakini pia wanapewa ile asilimia ya basket fund kwa maana ya kuboresha mambo yao. Sasa nachofikiri kama serikali imefanya yote hayo na bado Mheshimiwa mbunge kama mwakilishi wa wananchi, bado wananchi wako wanalalamika kwamba huduma bado inatolewa ya chini, maana yake inawezekana kuna swala sasa la kiutawala. Na kuomba Mheshimiwa mbunge, Manyoni ni karibu hapa, Manyoni Mashariki ni karibu hapa, masaa 4 yanatutosha mimi na wewe, tuende site tukae ndani ya masaa 4 tuangalie mambo mengi ili tuweze kuhukumu kwa haki na kutoa maamuzi ya kuboresha hiyo hospitali kwa namna ambayo tutakuwa tuko site. Asante Mheshimiwa mbunge.